Wacha mimi niwaambie, hawa wewe unaona wakipewa hiyo viti wanapewa huko ya minister na nini, hiyo ni watu wanaenda kushiba tumbo zao. Hawa ni watu wanapeleka tumbo zao. Na hata wewe ukiangalia hiyo mawaziri ile wamepatiwa, usema ukweli, hakuna kitu hapo, ni bendera tu wako naye pale mbele kitambaa, lakini nguvu yote iko na PS. PS ndio rais anapanga mambo na yeye. Ule anapewa bendera anazunguka naye, lakini nguvu yote iko wapi? Amewekewa dunga huko chini. Na tena vile mheshimiwa amesema hapa, rais wetu wa 2077, ile kiti ilikuwa muhimu ambaye tulikuwa naye huko ikiwa ya Kindiki ni ya internal security. Kama tulikuwa tunapewa waziri wa maana, ile tutu watu wa mlima tungeona tumepewa waziri. Kwa nini hiyo internal security haijapatiwa Mutahi Kagwe? Ametafutiwa hii mambo tu hii ambaye atianze kusumbuana na ng'ombe na mbuzi ati na chanjo, wananchi pande hii wamekataa, ati yeye naye aanze kusumbuana na wananchi. Ukiangalia hao wengine wote, wewe unajiuliza ni gani hiyo wamepatiwa. Lakini sisi tunasema wacha washibe tumbo zao, lakini msimamo ya watu wa Mount Kenya Mugema yote kutoka Mount Kenya East, kutoka Mount Kenya West, kutoka Mount Kenya South hapa Ukambani, sisi msimamo wetu ya 2027 si lazima Kasungu, Zakayo aende nyumbani, ashuke, si ndio? Si hapa mko namna hiyo? Hebu nione kwa mkono wale wote. Basi. Kwa hivyo sisi tunasimama imara, na mimi nataka kabla nikae chini, hebu tumpigie Rigathi Gachagua makofi, asikie akiwa pahali yako. Rigathi Gachagua ni shukurani kwa sababu ya kuoneshana uongozi ambaye tutakuwa na jamii ya Wakamba ile ya kudumu miaka yote. Ile suspicion ilimekuwa kati ya jamii yetu ya Wakikuyu na Wakamba, tunaimaliza 2027 na kupiga kura 98%. Ile shida tuko naye saa hii, nyinyi hamupigagi 98%. Hii wakati ya 2027 mjitayarishe. Vijana wote lazima wachukue kura. Vijana wote wachukue nini? Vijana wetu wale tunakutana hapa kwa muda, kila mtu achukue kura. Na tuhakikishe hata ule atakuwa mgonjwa kwa kitanda, tunabeba yeye. Tunabeba yeye mpaka tuhakikishe amepiga kura. Tuhakikishe hapa kura itakuwa 100% na huku kwetu tutakuwa na 99%. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Basi Mungu awabariki sana. Thank you so much. Juzi tulikuwa huko Makueni, mliona kwa TV. Tulikuwa tumeenda mazishi ya mama ya bishop mmoja anaitwa Mulinge, na tulikuwa hapo na mheshimiwa Deputy President ambaye alichaguliwa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Pia tulikuwa na Mama Dorcas ambaye ni second lady yule alichaguliwa, na pia tulikuwa na Gathoni wa Muchomba, tulikuwa na Karungo Wathang'wa ambaye ni senator wetu huko Kiambu. Na tukiwa pale, mjue sisi pale tulikuwa kama watu ya Gema. Hata Wakamba mjuage sasa sisi ni kitu moja kwa chama ya Gema. Kwa hivyo ukiona Mkikuyu pande hii, usiulize, usifikirie amepotea, ako nyumbani. Na kitu ile nataka niwaambie kutoka kwa hiyo mkutano, na mimi nataka tushukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Alitangaza wazi, akasema wazi ile kitu inakuanga kwa roho ya Wakikuyu wote, watu wa mlima wote waliona vile Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka akiwa Vice President wa Kibaki Vile waliongoza serikali na Kibaki polepole mzuri, wakaleta maendeleo, na Mr. Kalonzo hakusumbua Kibaki hata siku moja. Na siku ile Kibaki alimuita kukiwa serikali, Bwana Kibaki ameshinda, lakini hana wajumbe wa kuongoza serikali. Akaita Muthoniwa. Na nyinyi mnajua sisi tunasemaga na Kikuyu, ngarĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni na mũthoniwe. Kibaki si aliita Muthoniwa? Juzi saa ile Rigathi amesukumwa sana huko kwa bunge, si Muthoniwa alisikia huruma akasanya nguvu yake ili anaweza ya majumbe na maseneta. Si mnakumbuka? Wakasimama na kijana wetu, kiongozi wetu huko mlima, Bwana Rigathi Gachagua. Na tukasimama imara, wakasimama imara. Na Mheshimiwa Kalonzo amesimama imara. Hii muda yote kutoka siku ile Rigathi alianza kupigwa, Bwana Kalonzo amesimama na yeye. Na wajumbe wa Ukambani na masenators wamesimama na yeye. Naye sisi tumesema tukiwa tunaongozwa na Bwana Rigathi Gachagua ya kwamba hii wakati 2027 sisi wote watu ya Gema, kiongozi yetu atakuwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hii hapana kubahatisha. Na watu ya mlima wakisema wamesema. Si mnajua namna hiyo? Watu wa mlima hapana watu ya kao kao na kupiga kona kona.